Ni Novemba 25 mwaka 2024. Mwanamichezo wa Sport Vibe ni kualike viwanjani kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri hii leo. Kubwa zaidi ni Young Africans yaingia mawindoni kuwawinda Al Hilal ya Sudan. Ni mchezo utakaopigwa mapema hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini pia tutakuja kuziangazia mbio za Simba Sport Club katika hamasa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Bravo do Maquis kutokea kule nchini Angola. Ahmed Ali na mashabiki wa Simba wanazungumza nini? Yote utakuja kuyasikia ndani ya Sport Vibe. Lakini katika medani za kimataifa tutamulikia michezo ya ligi ya EPL iliyotimua vumbi mapema weekend hii. Manchester City alazwa kwa goli 4-0 dhidi ya Tottenham Hotspur. Haya na mengine yote karibu ndani ya Sport Vibe tutazimulika kwa undani zaidi. Jina langu naita Sportman Bull Striker George Shirate, nitakupitisha sako kwa bako katika habari za kimichezo, lakini pia unaweza kutembelea tovuti zetu www.npoint.co.tz ama katika ukurasa wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama npoint tz, na karibu tuanze pamoja. Tuanze na kikosi cha Young Africans kimeingia kujifua kujiwinda dhidi ya mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal kutokea Sudani, mchezo utakaopigwa mishale ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kikosi cha Yanga kinanolewa na kocha Mjerumani Sead Ramovic aliyechukua mikoba ya mtangulizi wake Miguel Gamondi aliyefutwa kazi mapema wiki 2 zilizopita. Hawa hapa Young Africans wakijifua kuelekea katika mchezo wao hapo kesho katika dimba la Mkapa Benjamin.
Haya, hao ni wananchi Young Africans. Lakini tuisalie hapo hapo kwa wananchi Young Africans. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaabani Kamwe amewaita mashabiki katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuja kuishangilia timu yao itakayomenyana na Al Hilal Omdurman kutokea kule Sudani. Young Africans itakuwa kibaruani hapo kesho mishale ya saa 10 kuwawinda Al Hilal na inahitaji ushindi hapa nyumbani kabla mchezo wa marudiano. Huyu hapa Ali Shaabani Kamwe akiongea machache kuwaita mashabiki wa kuelekea katika mchezo huo.
Nashuhudia na inazidi kukolea, inazidi kuchanganya kadri siku inavyozidi kwenda mbele. Naona kuna fighting spirit inaongezeka kwa wachezaji, kuna motivation mpya. Wachezaji wamekuwa wakijitoa sana mazoezini kwa ajili ya kumshawishi mwalimu kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwa sisi viongozi kuja kwenye session kama hivi ni jambo zuri ambalo linakupa faida nyingi kuona na kumotivate pia timu kwa ajili ya mchezo mkubwa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa sasa hivi tuwaambie tu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, players wenu wako hapa wanaendelea kuvuja jasho. Lengo kubwa ni kutafutia sisi furaha, na sisi pia furaha pekee tunaweza kuwapa wachezaji wetu ni kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Tukate ticket jamani mapema, tumebakiza siku mbili kwa maana ya leo, kesho na siku ya mchezo yenyewe. Twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa tukawasupport hawa vijana waweze kutupambania. Morali yao mimi nawahakikishia, niko hapa Avic Town, morali iko juu sana, motivation ipo juu na wako tayari kwa mchezo mkubwa.
Haya, huo ni Ali Shaabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Tuelekee sasa kwa wanalunyasi kule. Klabu ya Simba imezindua kampeni za hamasa kuelekea mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravo do Maquis, mchezo utakaopigwa mapema Novemba 27 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba Sport Club wamezindua hamasa hizo kuwashawishi mashabiki kwenda kujaza uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uzinduzi huo wa kampeni za hamasa.
Waje waione Simba, waje waone ukubwa wa Simba. Tumejipanga, tuko fire, tuko moto, waje wapate burudani ya kina Mavambo.
Hii ni ishara ya kwamba watu wanaitaka hii mechi, ndio maana umeona mzuka ni mkubwa. Sasa hii ni bado hapa tunashtua shtua tu. Tunakoenda huko ndio kuna balaa kubwa zaidi.
Haya, hao ni Simba Sport Club. Kwa upande wa mashabiki wao wanazungumza nini kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Bravo do Maquis? Mashabiki wa Simba wanasema wataujaza uwanja kwa wingi kuisapoti timu yao, kwani hivi sasa wako vizuri kutokana na kikosi kipya kinachonolewa chini ya kocha Fadlu Davids, raia wa Afrika ya Kusini. Hawa hapa mashabiki wa Simba Sport Club wakijitamba ama wakijitapa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Bravo kutokea kule nchini Angola.
Dada, mambo vipi?
Mambo safi.
Mzima, tuangalie mbele pale. Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi Saidi.
Unatokea wapi Mwanahamisi Saidi?
Mimi Mwanahamisi Saidi natoka kwenye tawi la Bomba Mbili ambalo limezinduliwa leo na furaha kubwa sana. Sijaamini Mohamed Ally kama ataingia kwenye nchi hii.
Ahmed Ally.
Yeah.
Kwa nini hujaamini?
Yaani sijaamini. Majirani zetu wanasema hawezi kufika, hawezi kufika. Tukasema sisi ndio Simba. Simba hatukeshi. Sio watoto wadogo. Tukitaka jambo letu tunalimaliza. Leo tumechinja jambo letu. Wamebaki kimya.
Na Ahmed amefika. Sasa inakuwaje mtaani leo?
Sijui. Tunawauliza majirani vipi, wamebaki wanashangaa shangaa tu kama nani wagonjwa, wana malaria leo, watani zetu leo, majirani zetu. Tawi liko hapo jirani.
Mama, habari yako?
Salama, habari za kazi?
Mzima.
Karibu Bomba Mbili njia nani kwa Chela.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mama Mzalamo, maarufu Mkanga Samaki njia panda.
Samaki wapo?
Leo sijaenda kwa sababu ya Simba yangu.
Acha bwana.
Kabisa kabisa.
Yaani umeacha leo shughuli zako?
Yaani nimeacha kila kitu kwa sababu ya Simba yangu na kumwangalia mzee wa ubaya ubwela Ahmed Ally.
Umefurahi
Yaani sana vibaya sana mpaka ofisini nikamshika na mkono.
Eh?
Nimeenjoy vibaya sana.
Umefurahi sana leo.
Sana kabisa. Kuna watu walikuwa wanasema oh, eti aje aje, tukamwambia anakuja, hamwezi kumleta. Tumemleta Ahmed Ally njia nani bomba mbili kwa Chela hapa. Ameingia ndani ya nyumba na anaunguruma kama Simba. Ubaya ubwela.
Mkono utanawa leo uliomshika Ahmed Ally?
Yaani una furaha tu, unahisi ni njema, yani ni nyota njema. Yaani ni raha peke yake yani.
Haya, turudi mama. Nimeona mama wengi wamevaa vizuri, wamependeza, jezi zao za Simba, magauni na nguo nyingine tofauti tofauti. Lakini wewe umekuwa wa tofauti. Tuambie kwanza kwa nini umeamua kuja na hii design na utuambie huu ujumbe umeandika nini na nini ambacho ulikusudia leo hii.
Yaani mimi nimeshona hivi jana, nimeenda kukata kitambaa changu nikashona. Yaani wale wanaosema wewe uogopi, nawaambia hivi, sisi hatuogopi, na huku nyuma nimeandika ubaya ubwela. Kama hujauona naomba nyanyuke uangalie. Ubaya ubwela.
Asimama kabisa aone. Umepatikana vizuri hapo eh? Ubaya ubwela umepatikana vizuri sasa.
Kabisa. Kabisa.
Mbele umeandikaje pia?
Sisi hatuogopi.
Hatuogopi.
Yes.
Ndio ujumbe wa leo.
Kabisa, sisi hatuogopi. Wana Simba, atakayetia timu katika Simba hii ni ubaya ubwela.
Haya, tuachane na maandalizi hayo sasa ya Simba na Yanga kuelekea katika michuano ya kimataifa. Tuangazie michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Mchezo pekee uliotakiwa kuchezwa jana na kuahirishwa kutokana na mvua zinazozidi kunyesha kule mkoani Tabora umepigwa mapema saa 4 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kule mkoani Tabora. Kati ya Tabora United wakiwa wenyeji waliwaalika Singida Black Stars, na mchezo huo umetamatika kwa kutoka sare shufwa ya goli 2-2. Goli la kwanza la Singida limewekwa kambani na Elvis Rupia, raia wa Kenya, huku Tabora United wakisawazishwa kutoka kwa Yakubu Sonyi, mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kule mkoani Tabora. Tabora United dhidi ya Singida Black Stars.
Wanaanzisha kona fupi haraka haraka. Josephat Bada anatafuta njia, anafanikiwa kupita na mwacha Munganga. Ile cross ndani kwa Rupia. Elvis Rupia anawatanguliza na dakika ya 16 inawatosha Singida Black Stars kupata bao la kutangulia. Alijitenga mwenyewe Hussein Masalanga, mikono kiunoni. Wachezaji wawili ambao kwa pamoja walikuwa kwenye kikosi cha Geita Gold. Haya, kwenye nafasi ya Kuba. Kwa sasa matumaini ni hai kwa Nyuki wa Tabora. Nyuki wameamka, nyuki wanasikika na wamechoma mwiba wa kwanza kwa Singida Black Stars. Ilikuwa ngumu kwenda mapumziko kwa namna ambavyo walikuwa wanasukuma, wanasukuma, wanasukuma kutafuta chochote kitu, na hatimaye wamekipata. Setup nzuri sana ya Heritier Makambo, anaweka tu mguu wake na kuandika bao la kwanza kwa Tabora United kati ya mawili ambayo wametanguliwa. Makambo.
Haya mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kule mkoani Tabora, timu hizo zikitoka sare ya goli 2-2. Tuelekee sasa katika medani za kimataifa, tuangazie michezo ya ligi kuu ya England EPL iliyotimua vumbi weekend hii. Tukianza na mchezo wa mapema kati ya Manchester City dhidi ya Tottenham. City alikubali kufa kwa goli 4-0 dhidi ya Tottenham Hotspur. Ni mechi tano mfululizo Manchester City anapoteza michezo yote. Huku weekend hii akiwa nyumbani akimwalika Tottenham akafungwa 4-0. Lakini pia Arsenal wao wakashinda 3-0 dhidi ya Nottingham Forest.
Lakini pia Leicester City akafungwa 2-1 dhidi ya Chelsea. Aston Villa wao wakatoka na Crystal Palace goli 2-2. Lakini pia Bournemouth wao wakafungwa 2-1 dhidi ya Brighton. Everton dhidi ya Brentford wakatoka sare tasa 0-0. Lakini pia michezo mingine imezidi kupigwa. Southampton dhidi ya Liverpool, Liverpool akashinda goli 3-2, lakini Ipswich wao wakatoka goli 1-1 dhidi ya Manchester United. Hayo ni matokeo ya ligi kuu ya England EPL yaliyotimua vumbi mapema weekend hii. Asante mpenzi mtazamaji wa nPoint leo kukifuatilia matangazo ya moja kwa moja ya Sport Vibe. Jina langu ni George Shirati. Nikualike tena kesho kuziangazia habari mbalimbali za kimichezo ambazo nitakuwa nimeziandaa kwa ajili yako. Endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo, lakini pia na vipindi kadha kadha vinavyoendelea kuruka ndani ya nPoint. Nikutakia wakati mwema.